Dakika 90 zimetamatika na Yanga akiondoka na ushindi wa mabao mawili. Tathmini yako kwa mchezo wa leo ulivyotazama na wapi Yanga walifaulu zaidi katika mchezo wa leo?
Hilo lilikuwa ni swala la muda tu Young Africans kupata matokeo mbele ya Azam FC, sababu ukitaka kuangalia Young Africans asingeweza kukubali kwa vyovyote vile, ili hali alipoteza mechi ya kwanza kwenye ligi, duru ya kwanza alipoteza. Kwa hiyo isingekuwa rahisi kwa vyovyote vile, yani ilikuwa ni lazima. Nadhani nilitoka kukwambia kwamba ni lazima Young Africans apate matokeo ya ushindi, kwa sababu palikuwa hapana opportunity nyingine tofauti na ushindi, na ukizingatia ndio mechi ambayo ilikuwa inatazamwa na mpinzani wa Young Africans ambaye ni Simba. Kwa vyovyote vile Young Africans alikuwa anaingia na matokeo kwamba anakwenda kushinda. Hakuna matokeo tofauti na ya ushindi ambayo yangeweza kuwa favorite kwa Young Africans.
Tumeona injuries zikiendelea kuwanyemelea Dar es Salaam Young Africa na michezo iliyobakia, unaiona timu yenu ikiendelea kupambana kuhakikisha kwamba wanaendelea kuwa mabingwa?
Of course, na wachezaji wa Young Africans kupata injury, hicho ndo kilichobakizwa na timu nyingine. Yani baada ya kucheza mpira wamebakiza kuwachezea, kuwafanyia faulo wachezaji wa Young Africans ili mradi tu kuwadhoofisha. Ukitaka kuangalia wachezaji wanaofanyiwa faulo ni wale wachezaji ambao ni muhimu kwenye maeneo yao. Alitoka kufanyiwa faulo Khalid Aucho kwenye mechi dhidi ya Coastal Union. Leo amefanyiwa faulo Pacome Zouzoua. Taarifa za Aucho atakaa nje takriban wiki 3. Leo tunasubiri taarifa za dokta dhidi ya Pacome. Kwa hiyo mimi nadhani ni ushamba ambao unaendelezwa na baadhi ya vilabu kwamba tayari ni kama Young Africans imeishashindikana kiasi kwamba sasa tunachotafuta kama hatutawaweza kuwafunga nao tuwafanyie faulo. Kwa hiyo mimi nadhani huo ni ushamba. Kama unashindwa kutengeneza timu ya kuja kukompiti dhidi ya Young Africans, unabaki kuja kufanya faulo. Hivyo vitu ambavyo wanatakiwa wavifanye ni wanatakiwa huo muda watengeneze timu ambayo itakuja kuleta ushindani mbele ya Young Africans, na sio ukae unafikiria kwamba Yanga wanavyokuja wanakuja kwa kulipa kisasi, sasa tutawakomesha, tutawafanyia faulo. Ni vitu ambavyo vilishapitwa wakati. Cheza mpira, unajua mpira, weka chini mpira uchezwe, watu wapate matokeo. Umefeli, kajiandae kwenye viwanja vya mazoezi, uende ukaangalie mechi nyingine zinazofuata, kwa sababu bado mechi hazijaisha. Kwa hiyo una kila sababu ya kufanya vizuri kwenye mechi zilizobaki. Umefeli kwenye hii mechi, unajua pamoja na kwamba Young Africans kapata matokeo, sio kwamba yeye hakuwa na makosa ambayo yamemfanya Azam ashindwe kupata matokeo, ila wachezaji wa Azam ndo wameshindwa kutumia makosa ya Young Africans ili yaweze kuwanufaisha. So yote kwa yote nawapongeza wachezaji wa Young Africans na benchi la ufundi kwa kazi walioifanya kuweza kupata pointi 3 muhimu.
Mchezo huu ulionekana kama ndio mchezo muhimu kwenu kwamba mkishinda mnakwenda kuwa mabingwa kwa michezo iliyosalia. Unadhani ni kwa nini michezo iliyosalia mashabiki wengi wa Yanga waliona kama michezo mepesi, huu ndio ulikuwa mchezo mgumu? Kwa sababu mchezo wa Simba bado hamchezi, na hata kwenye t-shirt yako umeonyesha kabisa kwamba hamchezi, imeisha Machi 8.
Ya, hatuchezi. Pia ninazo nauza kama unahitaji, ninazo nauza t-shirt za hatuchezi, ziko nyeusi, ziko za njano.
Sasa mimi kama sio mwana Yanga.
Unanunua tu kwa mapenzi, yani kwamba Yanga wameonyesha msimamo, hatuchezi, na unaingia humo humo. Kwa hiyo mimi nadhani kwenye mechi zilizobaki, kwa nini watu wengi walikuwa wanajua kwamba mechi ngumu ni ya Azam, ni kwa sababu battle linalokuwepo baina ya Azam na Young Africans huwa inakuwa ni mechi ngumu, haijawahi kuwa mechi nyepesi. Kwa hiyo ukitaka kuangalia Azam pia, mechi hii ya Azam na Young Africans ilikuwa haijatazamwa na Young Africans peke yake, ila kuna wapinzani wa Simba wa Young Africans walikuwa wanaitazama hii mechi ni kama walimtuma Azam. Kwa hiyo mimi niwape taarifa, Azam ameshindwa kuja kutekeleza majukumu. Wao wenyewe walikimbia. Kama wewe ulikimbia, unawezaje kumtuma Azam aje kukusaidia? Wewe kama wewe una timu ambayo ni the best, ulitakiwa wewe ndio uanze kuleta kikosi chako uwanjani, upambane, alafu kitakachokuwa kimebaki sasa umtume Azam, umtume Fountain Gate, umtume nani aje kusaidia. Lakini yote kwa yote mechi zilizobaki sasa hivi Young Africans anatakiwa ashinde.
Ni michezo kadhaa tangia Ikangalombo amekuja ndani ya kikosi cha Yanga na akipata nafasi. Kwa leo ulivyomtazama, unakizungumziaje kikosi cha kiwango chake cha Ikangalombo?
Kwangu mimi sijawahi kuondoka na kauli ya kwamba kuna mchezaji mbaya. Sijawahi kuopt hivyo kabisa. Kwa nini? Kwa sababu hakuna kiongozi anayeingia sokoni kutafuta mchezaji ambaye ni mbovu. Ila mchezaji na kocha, naweza nikasema upokeaji wa mazingira ndio huwa unawakosti wachezaji wengi.
Utakuta mchezaji mwingine ana adapt kwa haraka mazingira na mchezaji mwingine anachelewa kuadapt mazingira. Kwa hiyo kwa Ikangalombo mimi siwezi kusema kwamba eti ni mchezaji mbaya, la hasha. Au leo kaonyesha kiwango kibaya. Hakuna mchezaji ambaye amewahi kuwa the best kwenye kila mechi. Tunawaona wachezaji wengi kina Lionel Messi, kina Kylian Mbappe ni wachezaji ambao ni wazuri sana. Lakini huwezi kumkuta anakuwa mchezaji bora kwenye kila mechi. Kuna mechi ata drop, kuna mechi ataonyesha performance yake. Kwa hiyo yote kwa yote kwangu Ikangalombo ni the best mchezaji.
Tumeona leo Clatous Chota Chama akianza kwenye kikosi cha kwanza cha Dar es Salaam Young Africans. Kwa dakika alizocheza zimekushawishi kwa kiasi gani kumuona kwamba akianza kwenye kikosi cha kwanza cha Yanga?
No doubt Clatous Chota Chama ni mchezaji mzuri. Kuto perform vizuri leo haimaanishi kwamba Clatous Chota Chama ni mchezaji mbaya. Kwa hiyo mimi nadhani Chama na leo mechi ya leo mimi naona kacheza vizuri kwangu mimi, sijui kwa wengine. Kwa hiyo yote kwa yote bado anayo nafasi ya kuendelea kumuonesha mwalimu kwenye viwanja vya mazoezi na akaendelea kuaminika ili aweze kupata kikosi, aweze kupata nafasi kwenye kikosi cha kwanza.
Tumeona Zuberi Foba akitokwa na machozi baada ya dakika 90 kutamatika. Zilikuwa zinamaanisha nini machozi kama yale kwa kipa ambaye ashapoteza? Aliuona kwamba mchezo ni mwepesi?
Siwezi jua. Kwa hiyo mimi yeye ana kila sababu ya kutoa machozi kwa sababu ukitaka kuangalia mwalimu kamwamini, kampa nafasi ili aweze kuonesha kitu alichonacho, lakini hajaweza kufanikiwa. Pengine alisababishiwa labda matatizo labda na safu yake ya ulinzi, au yeye mwenyewe kutokuwa makini ni kuwakumbusha walinzi kwenye eneo lao ili waweze kufanyaje, ili waweze kuzuia washambuliaji wa Young Africans kupata matokeo. Ni kitu ambacho kwa hiyo asijisikie vibaya, anao uwezo wa kurudi mazoezini akaonesha kitu alichonacho ili siku nyingine atakapokuja kukutana na Young Africans anaweza kuwazuia. Hamna mchezaji mbaya kwa upande wangu mimi.
Shukrani sana.
Karibu.